Kuna mtu mwingine atasema kwamba mbona mimi nilikuwa kwenye mtandao wa LSSC lakini nilikuwa na mhubiri Kristo, lakini nilikuwa nafanya kazi ya Mungu. Hapana. Wewe sema hivi, ulipenda pesa, ulipelekwa na tamaa ya pesa, kwa sababu neno la Mungu linasema chanzo cha mabaya, shina la mabaya yote ni kupenda pesa. Ulipenda pesa sana, ukaingia katika njia ambayo sio ya kutafuta pesa, sio njia nzuri, sio njia halali ya wewe kama mtumishi wa Mungu kutafuta pesa. Bado kingali uko guilty kwa kuingia katika ule mtandao wa LSSC. Kwanza pia mbani mhubiri, nitasoma ili andiko kwanza, pia nitasema kitu ambacho nilifunuliwa kuhusu hizi programu za makazi hizi kwa ndugu zetu Wabembe Wakongomani. Unifate vizuri kwa sababu nitakwenda kusema kile ambacho nimekwenda kufunuliwa. Na wengine wakisikia nimekwenda kufunuliwa wanaanza, huyu kijana anajionesha, anajifanya mafunuo mitandaoni, anajifanya ni nabii. Kila mtu na wito wake. Kama wewe unaona ni vibaya kusema kile ambacho umefunuliwa kwa sababu ya kusaidia watu wengine, kwa sababu hii Biblia hii kitabu chenyewe cha Ufunuo aliyekiandika ni kwa sababu alifunuliwa akaandika kikakusaidia wewe. Walioandika Biblia wengi walifunuliwa vitu, waliona vitu wakaviandika, ndo kwa maana leo umepata neema ya kujua Mungu ana kanuni gani. Mbo twende. Kabla sijasema, unifate vizuri, naomba unifate. Nataka nikuoneshe wivu wa Mungu. Nataka nikuoneshe hasira ya Mungu inavyokuwa wakati yeye akiagiza jambo watu wanashindwa kulitimiza, lakini wanadamu wakiagiza jambo watu wanalitimiza. Nitakusomea katika kitabu cha Yeremia na utaangalia kitabu cha Yeremia 35. Hapo ndo kuna ule mkasa wote. Mungu alituma mtumishi wake Yeremia, nabii Yeremia, awachukue wana wa Yonadabu awapeleke katika nyumba ya nani? Nyumba ya Mungu. Yeremia akaenda kuwakusanya wana wa Yonadabu akawapeleka katika nyumba ya Mungu. Akachukua mabakuli akamimina pombe, akamimina divai. Biblia, Kiswahili cha Biblia kinasema divai. Akachukua yale mabakuli akamimina divai akawapa wana wa Yonadabu wanywe, wakakataa. Kwa nini wamekataa? Kwa sababu Yonadabu aliwaagiza watoto wake kwamba wasinywe divai, wasijenge nyumba, wasilime mashamba, wabaki pale katika nyumba ya Mungu kufanya kazi ya Mungu kama ya ukuhani, wasifanye kitu chochote na wasiwe wanakunywa divai. Mungu akamtuma Yeremia, nenda kwa wana wa Yonadabu uwalete katika nyumba ya Mungu, uwapatie divai wanywe, na wakati baba yao amewakataza. Wana wa Yonadabu wakasema, hapana, sisi hatuwezi tukanywa divai kwa sababu baba yetu alituagiza kwamba tusikunywe divai mpaka siku tunakufa. Ndipo neno la Bwana likamshukia Yeremia. Niko nasema hivi, nataka uelewe context ambapo Mungu akiagiza kitu watu wanakatala, wanadamu wakiagiza vitu watu wanakubali. Baada ya hapo walivyokataa, neno la Bwana likamshukia Yeremia, neno la Bwana likamjia Yeremia. Ukisoma katika 12 mstari wake, sura ya 35 mstari wake wa 12. Acha kwanza nianze kusoma. Neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa wana wa Yonadabu mwana wa Rekabu, ni Mungu huyo anamwambia Yeremia, basi kwa kuwa wana wa Yonadabu mwana wa Rekabu wametimiza amri ya baba yao aliyowaamuru, lakini watu hawa wa Israeli hawakunisikiliza mimi. Kwa sababu hiyo asema Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, Tazama, nitaleta juu ya Yuda na juu ya wenyeji wote wa Yerusalemu mabaya yote niliyoyatamka juu yao, kwa sababu nimesema nao hawakunisikiliza, wasinisikilize. Wivu wa Mungu. Mungu aliagiza wana wa Israeli waache uovu, waache kuabudu miungu, wakakataa. Lakini huyu Yonadabu aliagiza watoto wake kwamba wasikunywe divai. Watoto wa Yonadabu wakamtii baba yao. Kule kumtii baba yao, Mungu akachukua ule mfano wa Yonadabu na watoto wa Yonadabu akawahukumu wana wa Israeli kupitia ule mfano. Kwa nini? Kwa sababu inawezekanaje watoto wa Yonadabu wamtii Mungu, wamtii baba yao, agizo la baba yao, wasinywe divai na wakatii, lakini watoto wangu Israeli na Yuda wanashindwa kunitii na mimi ni baba yao. Kwa hiyo nitaleta mapigo na mabaya. Wivu wa Mungu. Ninasema haya mambo ili andiko kwa nini? Kwa sababu mtandao wa LCCC unakuja kuvunja ile andiko aliloacha na liagiza Yesu kwamba enendeni ulimwenguni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa mataifa, aaminie na kubatizwa okoke, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Watu wengi wamekataa Mungu. Watu wengi hawapendi kumhubiri Kristo. Watu wengi hawapendi kuhubiri Injili. Watu wengi wanakataa kuokoka, lakini walivyoingia LCCC wakaanza kuhubiri. Wakaanza kuhubiria watu waingie LCCC. Ni mtandao mzuri. Wakaanza kuhubiria watu kuliko kuhubiri watu habari za Kristo. Kristo anakuja, watu waokoke. Unakuta mtu anapiga simu, anapiga hata watu 10, watu 20 simu kuambia habari za LCCC, LCCC hivi, pesa ziko hivi, pesa hivi, pesa hivi, pesa hivi, tunapata pesa za bure. Ingia kwenye LCCC. Maandiko inasema watu waingie katika chombo ambacho ni Kristo, lakini watu wamejisahau wakaanza kuhubiri LCCC, LCCC. Guilty. Angalia tusije, angalia ninyi wote ambao mlijiunga katika mtandao LCCC, mko na devoir ya kuanza kumhubiri Kristo. Uko na devoir ya kumhubiri Kristo. Unaweza ukasema mimi nilikuwa LCCC, lakini mbona nilikuwa nahubiri, mbona nilikuwa nafanya kazi kanisani, mbona nilikuwa nafanya kazi ya Mungu? Hapana. Wewe sema hivi, wewe ukubali, wewe useme hivi, uliingiliwa na tamaa ya pesa, kwa sababu njia ambayo ulitafuta sio njia halali ya mtumishi wa Mungu kupata pesa. Sio njia halali ya mtumishi wa Mungu kutafuta pesa, mtandao huu wa LCCC, kwa sababu mtandao wa LCCC uko na misili ya injili ya Yesu Kristo. Kwa sababu vyote ambavyo wewe ambao umejiunga LCCC ulikuwa unafanya, ulikuwa unaambia watu waingie, ukajitoa, ni sawasawa na unavyoweza kujitoa kumhubiri Kristo. Watu wengi walisafiri masteti wanakwenda, hawajawahi kusafiri kumhubiri Kristo, hawajawahi kusafiri kuwahubiria watu habari za Kristo, lakini wamesafiri kwa sababu ya pesa, wakaanza kusafiri. Wengine kanisani hawaendi, wengine mambo ya Mungu hawayatamki kwa watu, wengine mambo ya Mungu hawawahubiri watu wengine. Lakini ilipofika LCCC wakaanza kuhubiri, wakaanza kutamka, wakaanza kusema. Neno la Mungu linasema shina la mabaya yote ni kupenda pesa. Kwa sababu wewe umependa pesa sana, ukaacha kazi ya Mungu, ukaingia kwenye mtandao huo. Nafasi ya kutengeneza ipo. Ni bora utengeneze, mwambie Mungu akusamee, kwa sababu ni kweli umetumika nguvu sana kuhubiri watu LCCC, lakini hakutumika nguvu kuwahubiri wale wale watu kuwahubiri neno la Mungu. Kwa hiyo mtu yote ambaye amejiunga katika mtandao wa LCCC, uko na devoir ya wewe kuanza kumhubiri Kristo, ya wewe kuanza kuambia watu waache dhambi. Ole wako usipoambia watu, usipomhubiri Kristo. Lakini huku ulipata nafasi, Tia nguvu kuambia watu wa join LSSC. Mungu anaweza akatuonaje wakati tunaheshimu mtandao huu wa kibinadamu tu, lakini kwa sababu LSSC ni kama, yani inakwenda kama nilivyosema, inakwenda misili ya nini? Ya Injili. Miondoko yote ya LSSC, watu wanapigiana simu ingia, watu wanapigiana simu join, ile kubembeleza watu waingie, unabembeleza mtu aingie, aingie, watu wanasafiri. Ni kama vile si unaona hata katika Biblia kuna wamishonari, eh? Kuna watu ambao walikuwa wanaita ni mitume, wanaenda wanasafiri, wanahubiri Kristo, wanaingiza watu kwa Kristo. Anakuambia na kuambia habari za Kristo, unaingia, unajoin kwa Kristo. Watu wanakuwa wanaongea, wanazungumuza, watu wawili watatu. Petro anazungumza na kundi la watu ili awabadilishe mind zao waweze kuingia kwa Kristo. Hivyo hivyo watu wengi walikuwa wanasafiri kuliko kuhubiri Injili, wao wanasafiri kuhubiria watu LSSC. Wivu wa Mungu usije ukatutafuna ndugu zangu. Sasa utasemaje? Mambo ya Mungu hautaki kuyatii, hutaki kuokoka, lakini LCC ulikuwa wa kwanza kuambia watu waingie. Kifika kwa Mungu hautaki kuhubiria watu wamwamini Kristo, hautaki kukemea dhambi, lakini LCC ulikuwa wa kwanza kuhubiria watu waingie LSSC. Na wengine na nimesikia makanisa mengine, wachungaji wengine waliingia humo, wachungaji waliingia humo, wengine wakatoa pesa za kanisa, kama ni kweli sijui. Shina na mabaya yote ni kupenda nini? Kupenda pesa, kupenda pesa. Mungu atuhurumie sana. Ni muda wa kutubu. Kama uliingia, ni muda wa kumwambia Mungu akusamee, kwa sababu umeingia, umetafuta pesa ambazo njia si halali ya kutafuta pesa, kwa sababu kanuni ya Biblia, mtu huwezi ukapata pesa tu uko kitandani hivi, unaweka mguu juu ya mwingine, eti pesa zinakuja tu, ni pesa za bure tu. No, hiyo sio kanuni ya maandiko. Kanuni ya maandiko, hata Adamu alipoumbwa katika shamba la Eden alikuwa anafanya hivi, alime shamba ili ale. Lakini wewe unataka kupata pesa tu za bure tu, za simple tu. Kitu nini? Shetani alimwambia Yesu, nitakupa mali zote, milki zote za ulimwengu ukianguka ukinishujudia. Tatizo sio kwa ninyi watu wa LCC mlikuwa brainwash kwa sababu tu huo mtandao ni mzuri, mbona tunapata pesa, hakuna ubaya, nimepata pesa zangu. Hiyo sio, hiyo haiqualify kama program ni nzuri. Kitu ambacho kina qualify ni njia ambayo wewe unapata hizo pesa ni halali. Hata hawa manabii wa uongo wa kuzimu wanagawana pesa, wanagawa pesa kwa watu na watu wanachukua pesa, wanakula, wananunua vitu, wananunua magari, wananunua hivi. Je, ni halali? Sasa ninyi mmepewa mali za ulimwengu na shetani na mkakwenda haraka, na makanisa yakakwenda, wachungaji wakakwenda haraka. Jaribu ambalo shetani alilishinda, ninyi mmetekwa. Mungu anasema, basi kwa kuwa wana wa Yonadabu mwana wa Rekabu wametimiza amri ya baba yao aliyoamuru, lakini watu hao hawakunisikiliza mimi. Kwa nini tusimsikilize Yesu kuhubiri Injili? Ile nguvu ambayo tulitumia kuhubiri Injili ya LSSC na ikaenea Marekani mzima. Kwa nini ile nguvu ambayo elongo yangu ya Wabembe ilitumia sana kuhubiri LSSC, kwa nini tusitumie ile nguvu kuhubiri Injili ya Yesu Kristo? Kwa nini usiwaambie watu waache dhambi? Kwa nini usikemee mabaya? Mungu atuhurumie sana.